Jumatatu Julai tarehe 7 mwaka huu wa Kenya watakuwa basi wanatarajiwa kuadhimisha siku ya Sabasaba, tarehe muhimu katika historia ya taifa. Siku hii inatokana na maandamano ya mwaka wa 1990 ya kudai demokrasia yaliyopangwa ama yaliyokuwa yakipiga utawala wa Rais Daniel Arap Moi. Hii ndiyo siku ambayo Wakenya walijitokeza barabarani kudai uchaguzi wa kweli, na sasa miaka 2 baadaye, wakati huo wakapata nafasi ya kuwa na vyama vingi vya kisiasa. Patricia Alex anatuvumbulia mengi katika taarifa hii.
And we are not fearful. We are not going to hear anything or to listen anything from anyone. We are here to fight for this nation until we gain freedom. Yeah.
Sabasaba ni kauli iliyochipuka mnamo Julai 7 mwaka wa 1990, Wakenya wakionyesha wazi upinzani dhidi ya uongozi na udikteta wa chama kimoja, wakiungwa mkono na wanasiasa kama Kenneth Matiba, Charles Rubia na Raila Odinga. Wananchi walidai utawala wa vyama vingi vya kisiasa. Uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi ulikuwa mahali pa mkutano uliopangwa. Ingawa mkutano huo ulipigwa marufuku, maandamano yalifanyika katika maeneo mbalimbali ya nchini na kushuhudia vurugu na vifo. Viongozi walioandamwa na kukamatwa, lakini hasira ya umma ilithibitisha kiu ya uhuru. Mwaka uliofuata wa 1991, kipengele cha pili cha katiba kilifutiliwa mbali na Kenya ikarejea katika mfumo wa vyama vingi. Hatimaye Wakenya waliweza kujiunga na kuunda vyama vya kisiasa mbali na kujiunga na KANU.
We are coming out, even on Sabasaba, we are coming out just to fight for this nation. We will die for this nation. If it will even cost our blood for this nation to fix it. Actually, we are ready for it. And will never, no one will pull us back. We are saying it's one term and we are not going, we don't have that reverse gear.
Leo ni miaka 35 baadaye, kumbukumbu ya Sabasaba inachukua sura mpya. Kizazi cha Gen Z kimekuwa sauti ya kizazi kilichojaa matumaini mapya, lakini pia majeraha ya kiuchumi na kijamii, wakiwa wamechochewa na gharama ya juu ya maisha, ukatili wa polisi, utekaji nyara na kuporomoka kwa huduma za umma, wanapanga kuadhimisha Sabasaba kwa maandamano ya amani kote nchini.
We know this nation has got nothing to do with any justice. It's us as people of this nation who love this nation, patriotic people that will come out and fight for this nation for us to gain the freedom that we have.
Sauti zao ambazo zimejipenya mitandaoni na mitaani zinatazamwa kama mwagi wa ujasiri wa mwaka wa 1990. Wito wa mabadiliko unaovuma tena katika taifa ambalo linatafuta njia ya kweli ya kidemokrasia na haki ya kijamii. Patricia Alex, Runinga ya KU.